Inakuwa ni tarehe 13 mwezi huu wa Juni. Mwaka ni wa 2023. Mpenzi msikilizaji, karibu tena sana, karibu ndani ya bunge letu awamu ya pili. Awamu ya kwanza tumeweza kusema naye Muhesh profesa mwenyewe, profesa mwenyewe Wako Guyo kutoka pale basi eneo bunge la Moyale, na ameweza kusema nasi kuhusiana na mambo kadha wa kadha pale, na tumeweza kujadiliana si jambo moja, si mawili, si matatu na mengi zaidi ni baadaye baadaye katika shajara zetu tu, ila kwa sasa pia tuna mkao na wengine, wapo washikaji ambao walifaa wafike hii leo pia, na hivyo kama ilivyokuwa ada haingesitishwa liwalo na liwe jumanake mazungumzo ndani ya bunge letu huwa yananoga. Mimi na wewe msikilizaji, wanabunge wanahakikisha kwamba unapata kilicho bora, na hivyo tuna wengine bora zaidi ambao tulikuwa tumekuahidi, wana Samba Boys. Umewahi wasikia? Juzi nimetoka nimeonana na ingine inaitwa Kosh FC. Kosh imenyorosha watu sana hapa Karare. Nikawaambia nitawatafutia friendly. Sasa already watu yangu ya Kosh FC already ni kama Samba Boys, nitaanza kuwasukasuka pande hii ili kidogo muweze kumenyana, maanake wale vijana walipiga soka safi sana na itakuwa bomba tu tena sana iwapo sasa nitawakutanisha. Samba Boys ni klabu ya soka na ambao watakuwa wanatueleza zaidi kuhusiana na mambo mengi zaidi, alafu kisha ni jamaa ambao ameweza kuwa akifanya kazi mujarabu, sio moja, sio mbili, sio tatu. Hii ndio time tutakuwa tunapiga story nao, na kesho pia kuna shughuli nyingine mujarabu tutakuwa tunapiga pia nao pale katika hospitali ya rufaa ya Marsabit. Lakini wanasema siku zote mbona tuandike na mate wakati wino upo? Si tuseme nao juu tayari wameshaingia mjengoni. Nipo naye meneja wao Doche Daina mwenyewe yupo ndani ya mjengo, na kisha pia kunaye captain au nahodha Siba Burcha naye pia yupo ndani, hivyo tuweze kuzungumza nao kwa njia iliyo shwari. Kuna tuvitu tu itabidi mtuvalie ili tuweze kusemezana vizuri. Exactly, so that we can be sailing on the same boat. Yeah, good, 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 good. Hapo iko sawa hivyo. Hamjambo.
Hatujambo.
Karibuni sana studioni.
Asante sana.
Hivyo tuanze tu kwa kujitambulisha. Tuanze na captain, tuanze na yeye mwenyewe tu na ambaye ni manager au coach. Tuanzie pale. Utakaribia microphone tu kidogo ili tuweze kusemezana kwa njia iliyo shwari.
Asante sana Isaac. Kwa majina naitwa Doche Daino, maneja mkuu wa klabu ya Samba FC Marsabit.
Naam, Doche, karibu sana.
Asante.
Tukuje kwake captain.
Kwa majina anaitwa Siba Bulcha. Mimi ndo nahodha wa hii timu ya Samba Marsabit.
Karibuni sana ndani ya Redio Jangwani. Mmewahi tembea hapa au ndio mara ya kwanza?
Mara ya kwanza.
Mara ya kwanza.
Lakini hewani kwingine mmewahi kuwa hewani?
Sana.
Sana. Exactly. Sasa ni dhambi kama mmekuwa hewani sana na hamjawahi kuwa hewani Jangwani. Hiyo inakuwa ni dhambi sana, lakini sawa, hayo makosa tunayarekebisha na tutaendelea kuyarekebisha. Hivyo tuanzie pale, Samba Boys ndio akina nani?
Samba Boys ni timu ya mpira. Maanake kuna Samba wawili Marsabit County.
Marsabit tuna Samba wawili.
Kuna Samba FC Marsabit na kuna Samba FC Moyale. Lakini yetu ni Samba FC Marsabit. Sisi ni klabu ya mpira ambao tuko na wachezaji wengi. Samba imeanza mwaka wa 2004 kama klabu mjini Marsabit, lakini ilikuwa registered mwaka wa 2006. Tangu hiyo mwaka tuko katika ligi na tournament zote za Marsabit. Na hao vijana wamewahi shinda Marsabit Premier League ya kwanza ambao iliandaliwa na Marsabit County.
Tangu nam.
Na pia hii klabu inafanya vitu tofauti tofauti kama vile kusaidia jamii na pia kusaidia wachezaji wetu, kama pia kuwalipia karo ya shule, kama pengine kuna ambao vijana pengine hawajiwezi kulipa karo. Pia kusaidia jamii katika mambo mbalimbali kama vile kupanda miti, tumewahi fanya na Mama Guyo.
Naam.
Na pia kusaidia wananchi kama vile kutoa damu, kama mara tatu nne zilizopita tulikuwa tunapeana damu.
Aha. Wow. Katika muda huu mmeshinda mataji mangapi pengine? Mataji ambayo mmesepa nayo, captain? Since 24. Wewe umekuwa captain tangu lini?
Mataji ni mengi tu, lakini kati ya hizo mataji, ile ambaye naweza sema ni taji bora zaidi ni Mountain Premier League, msimu wa mwaka wa 2018, 2019, tukawa the champions of the first ever Mountain Premier League in Marsabit County.
Okay. 2018, 2019 nyinyi ndio mkawa mabingwa pale. Hebu tuingie katika swala hili la masuala ambayo huwa mnayafanya. Soka kwanza mnatrainia wapi?
Sisi kwa upande wa training tuna train tu hapa hii kiwanja kubwa. Hiyo upande ya nyuma kuna nafasi kidogo ambayo tumetengewa na county government. So tuna train huko kila jioni kuanzia saa 11 hadi saa 12:30 jioni, kuanzia Marsabit Main Stadium hapa hii ya town.
Huu uwanja wa Marsabit.
Monday to Friday.
Okay. Kuanzia?
Kuanzia saa 11 mpaka saa 12 na dakika 25 mpaka saa 12 na unusu.
Kujiunga na klabu, wachezaji mnasajili sasa hivi, kwanza transfer window iko open. Na nina rafiki yangu Samuel Kosgei anapiga soka safi sana.
Sisi kusajili wachezaji, kwanza mimi kama captain nimejiunga na hii timu mwaka wa 2010. So hii ni mwaka wangu wa 13 kuchezea timu. Na pia ni mwaka wangu wa 8 kukuwa captain, nahodha wa hii timu. So wachezaji huwa tunawalea wakiwa wadogo, wakiwa wachanga sana. Wengine tulikuwa tumeanza na wao wakiwa primary.
Zile youths, mko na Samba Boys youths?
Wale wadogo tu. Club ni moja tu, Samba ni kubwa, ile Samba ya kawaida tu, ile main team. Lakini tukiona vijana wadogo ambao ni wazuri wanacheza mpira ya primary, secondary, ndio tunawatoa kutoka huko, ndio huwa tunawaletanga katika main team. So kama mchezaji mmoja tumeandamana na yeye leo, Omari huyu, tumemsign akiwa class 6, 7 primary, mdogo sana. Sasa saa hii amemaliza form 4 last year, na hiyo miaka yote alikuwa anachezea club. So sisi tunakuza kipaji kuanzia wakiwa wachanga sana.
Okay. Changamoto ni zipi ambazo mmekuwa mkikumbana nazo kama klabu?
Changamoto ziko mingi, kwa sababu kwanza Marsabit hatujacheza County League tangu mwaka wa 2019, na hapo katikati kulikuwa na corona. Baada ya corona kuondoka, ukame nayo ndo hiyo. So hatujapata chance mzuri ya kucheza mpira ya County League. Lakini mainly zile tunachezanga ni tournaments. The last 2 years tumewahi cheza tournament ya Mwalimu Adan Wario, Ramadan tournament, na tuliwahi cheza pia tournament ya anti-FGM, na most of the time sasa tunaangazia tu tunacheza friendlies at the moment. Lakini tournament ile tumefaulu kucheza ni tournament mwaka mbili, two Ramadan tournaments na one ya anti-FGM campaign. Out of those three tournaments, Samba iliwahi shinda mbili.
Naam.
Tuliwahi kuwa washindi wa the first Ramadan tournament chini ya Mwalimu Adan Wario, na ya pili ya Ramadani ya pili tukakuwa number 3. Alafu ile ingine pia ya anti-FGM tukakuwa runners up. Yeah.
Aha.
Nimesikia ukitaja kuhusiana na swala la kucheza County League since mwaka 2019. Pengine nikuje kwake meneja Bwana Daina, unawasuka aje vijana hawa licha ya kwamba hamna ligi ya kushiriki, hivyo mnajipanga pangaje?
Tunajipanga. Unajua wengine wetu kuna wachache ambao wako wanafanya biashara, kuna wachache wako na kazi ya serikali.
Naam.
Huwa tunasaidiana sisi wenyewe kwa wenyewe. Kwa sababu tukiona mwenzetu mmoja, pengine zamani kama tunashinda hiyo Mountain Premier League, ilikuwa kama 100,000, 150 unashinda. So kuna wengine, umesikia wachezaji wengine tunawasign wakiwa wadogo, class 6 ama high school. So pengine kuna wengine huwa wanakuwa pengine na shida ya kulipa school fees, ama pengine wengine wanakuwa wagonjwa. Tulikuwa tunalipa kutoka hiyo pesa yenye tunashinda, pengine ligi ama tournament. Lakini venye captain amesema, kwa hizi miaka zingine zote hatukuwa tunacheza. Lakini wachezaji wetu wakiwa na shida, lazima tusaidiane. Sasa tunaingia kwa mifuko zetu, pengine mafans zetu na wachezaji wetu.
Naam.
Tunachanga pesa, tunasaidiana kama wenzetu wako na shida. Kama club.
Aha. Hivyo inabidi mna kutafuta soka nje ya Marsabit kidogo, licha ya kwamba hapa kidogo hali haijakuwa sawa. Mmejaribu kuwatafutia vijana wako pengine nje ya Marsabit, wajaribu kujinoa na timu zinginezo?
Tumewahi cheza ma friendlies. Tumeenda mahali kadhaa, kama tumeenda Laisamis, tunacheza kama peace friendly. Kuna wakati tulienda hata Moyale kucheza. Hizi zote zinatoka tu kwa mifuko zetu, ama pengine wahisani wengine kama mafans wanatusaidia. Lakini wakati walishinda Marsabit Premier League, kuna ile kitu inaitwa kucheza division huko chini, kwenda kutafuta qualification. Wa vijana wetu walikuwa sawa, lakini shida ilikuwa support.
What happened?
Shida ilikuwa, unajua ukienda kucheza qualification huko chini, lazima ukuwe na support, funding. Lakini sisi hatukuwa nayo. Ilibidi wachezaji wetu wachange pesa waende huko chini, lakini bado unaingia uwanja unaambiwa hamna jezi ambayo inafanana, kuna vitu mingi.
Do.
So hapo vijana wetu walikufa moyo, walivunjika moyo. Tukatolewa kwa qualification, tukarudi nyumbani.
Okay. Ndio baadhi ya changamoto na ambazo zinaikumba sekta hii ya michezo katika kaunti hii ya Marsabit, kwamba kidogo kukosa kupewa support kidogo pale inaleta mihemko aina ya kwake. Ila tupo nao wana Samba Boys ndani ya studio, msikilizaji, tunasema naye meneja wao Doche Daina na kisha yupo nahodha wao Siba Burcha, wote wapo ndani ya studio ili tuweze kuzungumza kwa pamoja kuhusiana na swala hili. Sema tukitoa sauti kwa pamoja, basi huenda pengine ikasikika kwa vyovyote vile. Hivyo hebu turudi pale. Baada ya kushinda ligi, mmejaribu ili kwenda kujaribu muone kama mtaingia kwenye division ile sasa ya kitaifa.
Ndio.
Lakini hilo likashindikana kwa kuwa senti hamkuwa nazo.
Kabisa, ndio.
Mwaka uliofuata mlijaribu au ilibidi tena lazima kwanza mshinde ligi ya kwenyu?
Hii ilikuwa lazima ushinde ligi ya kwenu. Hiyo mwaka tulikuwa runners up. So Sharks ndio ilishinda Mountain Premier League mwaka iliyofuatilia. So hatukwenda kucheza Division 2.
Najua mnazungumza, wao walifanikiwa kupenya au hata wao ya mkeka tu ndio ya gunia hali?
Hata wao walienda, lakini hawakufaulu. Walirudi tu kama sisi. Kwa sababu changamoto ambayo wao walipitia ilikuwa ni similar tu na ile sisi pia tulipitia.
Okay, hivyo hizi changamoto, ukosefu wa viwanja, sijasikia mkitaja hilo, au nyinyi mko sawa? Hali iko tu sawa Marsabit?
Marsabit hali haiko sawa kwa sababu sasa hivi kiwanja ambayo tunatumia ni kiwanja moja tu. Na hiyo kiwanja bado inatumiwa na shule mbili. Dakabaricha wanatumia the same field na pia Saku Primary wanatumia the same field. Na hiyo ni kiwanja ya shule. Most of the time
Hapo ndio huwa mnaenda kupiga soka sasa.
Hapo ndo mahali.
Uwanja gani? Uwanja wa shule gani?
Dakabaricha. So uwanja ule ambao ungekuwa ni uwanja wetu bora, hii main stadium, imekuwa kama white elephant. Hakuna kitu imesonga tangu waanzishe, iko zaidi ya miaka 6, 7. Imekaa tu hivyo, uwanja haijakamilika. Na saa hii wakati ingine hata shule ikiwa na program, sisi vijana wa mpira hatuwezi tukaguza hiyo mpira. So lazima tupeane nafasi kwa vijana wa mpira, vijana wa shule, wao ndo wanatumia uwanja wakati mwingi. So sisi huwa tunatumianga tu weekends na wakati ambayo mpira ya shule, ile muhula ambayo mpira ya shule haiko, ndo wakati ingine jioni jioni tunatumia. Lakini most of the time ni weekend tu ndo tunatumia hiyo uwanja. Saa hii hata teams mingi zinakuwa na changamoto ya kutrain kwa sababu ya kukosa uwanja.
Okay. Wito wenu kwa serikali kuhusiana na swala hili, ni kama limekuwa donda sugu kwa karibia timu yoyote ambayo wanapatana nao, watu wanalalama swala la viwanja. Mtatoa sauti ipi kwa serikali?
Labda tunaomba serikali iweze kumaliza hii uwanja yetu ya Marsabit ndio tuweze kutumia. Kama saa hii venye captain anasema, kuna michezo ya high school na primary school zinaendelea. So mashule zinajitayarisha, wanafunzi wao pia wana train. Kwa saa hii imekuwa vigumu kutumia hiyo kiwanja yenye tunatumia, kwa sababu pia shule inataka wanafunzi wao pia wajitayarishe. Lakini tunashukuru mwalimu mkuu wa Dakabaricha, huwa anatusaidia kama weekend wanatupatia nafasi tunatumia. Pia shule inahitaji kutumia siku za weekdays, kwa sababu pia wanafunzi wao lazima wajitayarishe kwenda kumenyana na wanafunzi kutoka shule zingine. So tunaomba serikali iweze kutusaidia kutoka serikali kuu ya Bwana William Ruto na gavana wetu Mohamed Ali. Tunawaomba waweze kushikamana na kumaliza hii uwanja wetu, turudi, vijana warudi kucheza soka ya Marsabit hapa uwanja yetu kuu.
Okay. Uwanja utasaidia sana iwapo utakamilika uwanja huu, na ni wito ambao karibia kila timu ambayo anapatana nayo wanautoa tu. Uwanja umekimya kwa muda mrefu, haujakamilika, inakuwa ni kero sana. Ikibidi liangaliwe, inaweza ikawa alhamdulillahi, ili wanafunzi ama wanafunzi pamoja na vikosi wapate nafasi. Lakini sawa, tutasubiri kwamba serikali itakuwa inaliangazia hilo, kwa kuwa ni jambo na ambalo muda mwingi linawaponza sana. Hebu turudi pale katika sapoti ambazo mnazitoa nyinyi, mnawaangalia wanafunzi na ambao wapo ndani ya vikosi vyenyu, asije akakosa hata mmoja kusoma kutokana na kwamba matatizo ya karo na mambo kama yale. Mmesema mnatoa pesa wapi?
Wakati mwingi kama hiyo mwaka wa 2018, 2019, tuliposhinda Mountain Premier League, tulipata over 100,000 as a award. Alafu baada ya hiyo tukacheza Governors Cup, tukakuwa runners up na tukapata 75,000. Baada ya hiyo pia tukacheza Mountain Premier League second edition na tukapata 75,000. So ukijumlisha hiyo pesa yote inakuja karibu 250,000. So ile kitu tunafanyanga most of the time, ile award money yenye tunapata, tunaweka kwa account. Hatutumii. Ile kidogo tunaweza fanyia vijana karamu kidogo, nao pia wajienjoy, na tuna appreciate effort yao na ile juhudi wamefanya kwa hizo michuano. Alafu after that ile pesa inabaki tunaweka kwa account. So kama after hiyo 2018, 2019, tuliwalipia karo vijana zaidi ya sita yenye walimaliza shule ya upili, day schools, around six. Alafu pia tulifanikiwa kulipa hospital bills ya vijana yetu wawili, ambayo moja imekuwa ni over 85,000 na ile ingine pia ni 16,000. Alafu sasa hivi vile tunaongea, kuna kijana tunamsupport, ako Kenya Medical Training College, KMTC, Meru Campus, na saa hii anafanya nursing, na sisi club ndio tumemsupport, tumemlipia school fees ya miaka mzima na ndo tunamsukuma mpaka amalize. So most of the time tunatumia ile award money, ile pesa tunapata tu from kushinda tournament, kushinda ligi, ile pesa tunapata huko hatugawani, Hatupeleki kwa vitu zingine, tunakusanya, tunaiweka, ndio sasa hiyo needs kama hiyo ya school fees na nini zikikuja, tunaenda kulipa hizo.
Okay. Hapa kidogo mtu atashangaa, nyinyi mnatoa wapi uwezo huu wa kuweza mpaka kulipia mtu karo? Ili hali kuna basi unapata viongozi, kuna watu wengine hawasomi. Nyinyi inakuwa kwaje? Umoja huu kipi kinawapa motisha wa kuweza kuwa pamoja?
Sisi huwa most of the time, mpira ni kitu ambayo inaleta watu pamoja. So, na mpira ni kitu inaleta jamii tofauti pamoja. Ukiona kwa club unakuanga na different tribe. So kila mtu tunakuja kwa meza tunaongea. Tukiongea kila mtu tunaelewana. Hakuna aliyekuwa zaidi ya mwingine. Kila mtu tunasema kwa club, kwa Samba Football Club, kila mtu ni the same. Hadi captain na player mwingine ni the same. Hadi coaches na player mwingine ni the same. So tukikaa kwa meza, tunaongea kwa sauti moja kama watu wa the same level. So hiyo ndo ile kitu most of the time inatupiga nini, psych. Tukikuja kwa meza, tunaona kila mtu shida ya huyu ni shida yangu, shida yangu ni shida ya huyu. Hivyo ndo vile tunakaa kwa meza tukiongea, tukisaidiana.
Okay. Naipenda sana, unasema katika klabu mko jamii tofauti tofauti pale. Kaunti ya Marsabit imekumbwa na swala hili la mizozo ya kijamii. Meneja, unahisi kuna vyovyote tunaweza tukatumia soka hii kuleta amani?
Ndio. Sisi kama club, nilikwambia hapo mbeleni, tuliwahi enda kucheza peace friendlies mahali mingi.
Naam.
Kwa mfano, tumeenda Drip mara kadhaa, tumeenda Laisamis kupiga soka, tumeenda Moyale. Na tukipiga hii, baada ya kucheza mechi, lazima tuongee sisi kama vijana. Baada ya kucheza hiyo mechi ikiisha, 90 minutes ikiisha, tunakaa pamoja, tunaongea. Na tukiongea, tunahimizana mambo ya kueneza amani. Hivyo basi tunaambia vijana tuongee na wazee wetu, na pia sisi kama agents of change, unajua youths wanaweza fanya kila kitu, kwa sababu bila wao hakuna kitu inaweza happen. So tunawaongelesha, tunawahimiza tueneze amani. So ni inawezekana tukiorganize tournaments, ama tukiorganize tournaments tuende pengine kule chini, pengine tuende side za Sagante Jaldesa, ipigwe moja pale, Central ilete moja, tucheze sisi, watu wa huko chini wakuje wacheze na sisi, pengine zingine zipelekwe side za Logologo, tupige tournament moja huko, pengine side ingine pia tupeleke side za Moyale, tupige tena tournament huko, italeta watu pamoja. Na hivyo basi itaeneza amani.
Aha. Mkiingia ingia hivi, mnasikia vijana wakisema shida hukuwa ni gani? Maanake mpaka wa leo shida ni nini? Ni nini hichi huwa kinavuruga amani yetu? Huwa mnasikia vijana wakisema shida ni gani haswa?
Mara nyingi pengine unajua, ni mambo na malishoni, pengine watu wanakosana, issue na boundaries pia zinakuwa. Lakini watu wakielimishwa, vijana wakielimishwa, tukipiga hizi matournament alafu waelimishwe kuhusu umuhimu ya kuweka amani, natumai amani lazima itafika.
Itakuwepo.
Itakuwepo.
Ndilo jambo muhimu kwamba amani iweze kudumu, na ndilo ambalo linahitajika sana. Iwapo hii tournament itafanyika vile, inaweza ikawa nzuri kuwaleta vijana pamoja ili kidogo tuweze kujaribu kuangalia, je, katika warsha kama hizo tutahubiri injili hii ya amani. Tuangalie swala la kesho, maanake tuna dakika kama 15 tu ambazo zimeweza kusalia. Kesho ni siku ya World Blood Donor Day. Hapa kidogo huwa watu wengi wanaogopa sana. Mimi nimekuwa nikitoa damu for the last 2 years now, na wale marafiki napatana nao nikiwaelezea kuhusiana na shughuli ya kutoa damu, kidogo unaona wengine wanaingia kiwewe kidogo. Hebu bwana Captain, ni nini kiliwatia motisha kuweza kuamua kwamba mtadonate damu?
Sisi kuna siku, I think ni mwaka wa 2018, 19, hiyo msimu tumechukua Premier League. Tulikuwa watu karibu wanne. Tulipeleka one of our player mwenye alipata injury kwa game. Tulipofika General Hospital, tukapata kuna mama ameletwa, I think huyo mama ni from Sololo na alikuwa amepoteza damu mingi baada ya kujifungua. So sisi tulikuwa kwa ile side ya physiotherapy tukishughulika na injuries, kijana ambaye amepata injury, player wetu. So tukaona kuna watu walikuwa wanakimbia kimbia kidogo hivi chini juu wakitafuta, wakisema nani atatusaidia kutoa damu. Tukaulizana shida ilikuwa wapi, wakatuambia kulikuwa na mama ameletwa na amepoteza damu mingi na hakuna damu.
Naam.
So baada ya hiyo ndo tukakaa hapo, tuko hospitali, tukauliza tu huyo daktari ambaye alikuwa anashughulika na kijana wetu ambaye pia ni team doctor wetu wa Samba, anaitwa Dr. Evans. Tukamuuliza hii maneno kama hii ya blood donation tunaweza saidia aje ili sasa mama kama huyu asikuwe anatafutiwa damu, akuwe akikuja hapa akuwe apate damu ikiwa ready kwa hospitali. So ndo tukakaa na huyo daktari, akatuitia Daktari Diba. Diba akakuja akazungumza na sisi na akatuambia everything ya kuwa kuna changamoto ya damu hospitalini. Watu wetu wako na ile fear, hawakuji kutoa damu vile inahitajika. So hiyo incidence ya hiyo siku huyo mama kusumbuka kupata damu ndo chanzo cha sisi kuanza
kutoa damu.
Kutoa damu na kuleta hiyo fikra ya kuanzisha kampeni ya kutoa damu.
Mpaka wa leo jamii yetu inaamini kwamba ni kama kuna kaushirikina fulani kutoa damu. Meneja, hebu katika hilo, hebu eleza wananchi, nyinyi mmepatana na shida yoyote tangu mwanze kutoa damu na kumekuwa na issue, mmeona hako kauchawi, wanakaogopa sana?
Hakuna uchawi. Kwa sababu ukitoa damu, kwanza utasaidia venye captain amesema, utasaidia mwenye anahitaji hiyo damu. So ukitoa damu, pengine kuna wengine wanakuanga na damu mingi kwa mwili pia, ina pia changamoto zake. Kama vile unaweza umwa na kichwa.
Naam.
Damu mingi hata kwa mwilini pia iko na changamoto zake. So kutoa damu hakuna uchawi iko hapo. Wala pengine kuna wengine wanasema nikitoa damu, pengine kuna watu wanasema damu yangu inauzwa. So pia hakuna damu inauzwa na hakuna kitu kama hiyo inaitwa myth and misconception. Unajua kuna venye kasumba watu wamezoea kwamba pengine ukitoa damu, pengine damu yako itapelekwa mahali fulani, itauzwa, ama pengine kuna uchawi. Hakuna kitu kama hayo. Ukitoa damu ni kusaidia wananchi wetu tu wa Marsabit.
Ukitoa damu unasaidia wananchi wa Marsabit, ndilo jambo ambalo naliweka hapa. Hivyo bwana Captain, hebu tupe ratiba ya kesho. Kesho ni World Blood Donor Day. Nyinyi kama kikosi mmejiandaandaje?
Sisi sasa kama sijakosea, tukitoa kesho, hii itakuwa ni mara yetu ya nne kutoa damu as a club, na tumechukua hiyo campaign ya kuhamasisha watu hiyo wakati tangu tuanzishe hii campaign, na kesho ni World Blood Donor Day, siku ya kutoa damu. Na kitu moja ambayo kwanza ningependa kuambia watu wetu, damu ukitoa, si lazima damu isaidie mtu wako. Bora tu wewe umeokoa maisha. Huwezi jua mtu wako atapata ajali siku gani, maybe atajipata complication ya kujifungua wakati gani. So ile kitu inatufanya sisi mainly tukuwe na hii campaign ya kuhamasisha watu wetu, most of the time inakuanga ni tunataka hizi damu zikuwe readily available kwa blood bank.
Naam.
So that mgonjwa akiletwa hospitali, atakuwa anapata ile kusaidiwa kwa haraka, rather than mgonjwa analetwa ndo sasa watu waanze kutafuta damu, mtu hata anaweza poteza maisha. So kesho shughuli tutaanza kuzipiga kutoka saa 2 asubuhi, na tumejaribu kupiga hiyo campaign, tumetengeneza posters tukatumatuma kwa social media na pia kwa sehemu za ibada kama misikiti na kanisa. Pia kuna mahali tumeambia watutangazie kuwa tuko na hiyo shughuli kesho. So naomba watu wetu wote wajitokeze. Hii ni kitu ukitoa hii damu hakuna zawadi utapata, lakini ile ujira utapata ni kwa Mungu kwa kuwa umeokoa maisha. Hiyo tu. Na hizi damu ukipelekwa pia kwa hospitali haiuzwi, unapewa bure. Hakuna damu inauzwa. Labda ile kitu unaweza itishwa ni cost kidogo yenye Most of the time hii damu tukitolewa inapelekwa, kuna mahali inapelekwa kule Embu na Nairobi. Hizo stations zenye zinatengenezwa hizo damu ziangaliwe ziko na ugonjwa gani na zitofautishwe. I think ndani ya Kenya ziko tu mahali sita peke yake.
Na hiyo si wewe unagharamika, hiyo ni mambo ya serikali.
Mambo ya serikali. Labda hizo tu serikali inagharamika, lakini vitu zile zingine zote damu utapewa bure na ukifika hospitali utapata. Lakini tunaomba at least hizi, tangu tuanze hii campaign, numbers zimeendelea kwenda juu. Kila trip tunakuja kutoa, kila time tunaenda kutoa inaongeza ile namba tunapata inaongezeka. Unaona? So si vile tulianza. So kama siku ya kesho tuna expect close to 100 pints ya hiyo bags za damu tupate. So hiyo ndo ile nini yetu tuko nayo, target yetu ya kesho.
Hivyo hii 100 pints hii mnatoa kwa kina nani? Kikosi mko watu wangapi?
Kikosi tuko karibu watu 40. Jana pia kulikuwa na shughuli pale kwa hospitali kwa ufunguzi ya hiyo nyumba ya blood donation na oxygen plant, na tumehakikishiwa na MCA wetu Bwana Jack ya kuwa wale MCAs wa County Assembly tuko nayo wote watakuja kesho. Tunawatarajia kuwapata pia wao huko kesho. So tuna expect hiyo namba tuta hit the target tomorrow.
Aha. Hivyo nyinyi kama wachezaji ama kama kikosi cha Samba 40, alafu sasa watu kutoka nje.
Kutoka nje.
Hapo nawaongezea watano kutoka Radio Jangwani, nikiwemo mmoja.
Tunashukuru sana, tunashukuru sana. Tunashukuru sana.
Hivyo already kama ilikuwa ifike 100, sasa tunaitop up, maybe inaweza ikasonga. Maanake sisi pia kama Radio Jangwani tukiongozwa na meneja wetu Denson Machuki tutakuwa pale kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba pia tunaitoa damu ile na pia kuweza kuokoa maisha. Ila bado hii kasumba ipo, mnapatana na changamoto gani kipindi mnapoendeleza kampeni hizi za utoaji wa damu?
Kuna hii kitu coaches ametaja ya myths and misconception. Watu wanakuanga na ile uoga ya kuwa ukitoa damu ati kuna wengine hata wanaweza sema unaweza kufa. Kuna wengine wanasema ukitoa damu ati unazirai, unafanya nini? Hizo vitu mi naweza sema zingine haziko. Kama kuzirai si kila mtu. Sometimes tena inategemea na ile position unakuwa ukichukuliwa hiyo damu. Ukienda kwingine mtu anaweza kalishwa kwa kiti kama hii na kutolewa damu. So most of the time ukikalishwa kwa kiti kama hii lazima utapata hiyo kizunguzungu. Lakini hapa General mahali tunaenda kutolea kuna ile kitanda maalum ambayo imetengewa kwa wale watu wanatoa damu. So kuna pia ile refreshment utapewa. Unajua lazima ukitolewa damu kidogo, kuna ile space
Lazima unapewa soda na mkate.
Soda na mkate. So that unatulia kidogo kama dakika 10, 15, na ukienda unaenda. Mimi mwenyewe nimetoa zaidi ya mara tatu na sijaipatana na hiyo shida.
Wow.
So watu wetu mimi nawaomba hiyo uoga watoe. Hakuna kukufa, hakuna kuzirai, hizo vitu ya kuzirai ina happen kwa mtu moja mbili, huwa ina happen, lakini si kila mtu. So hiyo uoga naomba
watu wetu watoe. Hiyo sasa ndio inafanya watu waogope zaidi. Bwana manager, wewe umewahi tolewa damu, ina tatizo lolote?
Kwanza
na wito wako kwa wale ambao kidogo mpaka sasa hivi wanahisi ile baridi baridi, yani uoga uoga tu kwenda kutoa damu.
Kwanza kabla hujatolewa damu, kawaida unapimwa, madaktari wataangalia kama uko na uwezo ya kutoa damu. Kama wewe mwenyewe hauna uwezo ya kutoa damu, hautatolewa.
Naam.
Kuna wengine kama last time wakati tulikuwa, kuna mtu alirudishwa kwa sababu kiwango chake ya damu hairuhusu, ni yake ya mwili yake peke yake, hairuhusu kusaidia wengine.
Naam.
Lakini kama yako inatosha ya wewe na inaweza saidia wengine, inatolewa kama 500 milliliters, nusu lita ndio inatolewa kwa mwili yako. So changamoto hizo zenye captain amesema ziko, lakini si kwa kila mtu. Lakini ile kitu yenye iko saa hii ni uoga, watu wetu wanaogopa tu. Ni uoga. So watoe hiyo uoga, wakuje wasaidie wananchi wa Marsabit. Badala ya kusema ningetoa hiyo damu ningesaidia mtu fulani, baada pengine mtu pengine kuaga, afadhali tuokoe maisha.
Naam.
Na hakuna kitu ita happen kwako. So tunawahimiza watu wasikuwe na uoga, tujitokeze kwa wingi. Kama jana nilikuwa huko wakati walikuwa wana launch hiyo oxygen plant na kufungua hiyo nyumba. Nilisikia MCA wetu akisema kwa mwezi tunahitaji 200 pints ya damu.
Kwa mwezi tunahitaji 200 pints.
Kwa sababu hii unajua ni referral hospital ya Marsabit. So Marsabit County mzima watu wanaletwa referral hapa. Na unajua kuna wamama pengine wanajifungua venye captain anasema na anavuja damu mingi. So wanahitaji hiyo damu. Ama kuna wengine, wamama wengine hata wajawazito, hawajakaribia kujifungua, lakini wako damu yao kwa mwili haitoshi. So wanahitaji kuongezewa. So hawa watu ni pengine kuna mtu anapata accident, pengine ya motorbike, pengine mara zingine jeraha ya risasi, mtu anavuja damu mingi. So hizi emergencies ni mingi zitakuja kwa sababu hapa ni referral. Naam. So tafadhali tunaomba wenyeji wa Marsabit tujitokeze kwa wingi. Tukipata hiyo pins 200 itakuwa afueni kwetu. Lakini target ni 100, lakini tukipata zaidi ya 100 pia tunashukuru. Tunaomba wenyeji, tunawahimiza wajitokeze kwa wingi, watoe damu ili tusaidiane.
Wow. Tukipata hizo 200 itakuwa afadhali, ila tunaomba tu kuweza kujitokeza katika hilo. Muda wetu unakataa karakata, dakika 4 zimesalia baada ya saa 4 ili tuweze kumalizia. Ni shughuli ya hapo kesho, na ambapo tayari wameshatueleza namna itakavyokuwa, kwamba shughuli nzima hii ni jambo tu la kuweza kuhakikisha kwamba tunatoa damu siku ya kesho na mambo yaweze kuwa bomba. Pengine Bwana Captain, kando na ma MCAs na vile vile mashirika, huwa mnajaribu kuangalia kwingineko kama shule, au kampeni yenu mnaipeleka to which extent?
Mpaka shule pia tumezungumza nao, lakini upande wa shule unajua lazima upate ile siku maalum yenye hawana, ile siku hautaenda kuinterfere na school program. So tumeongea na wao, tuko katika hiyo harakati. Na sasa sisi tumechukua hii campaign, tumeichukua kama personal initiative ya kusaidia jamii yetu, kwa sababu as vile coaches alisema hapo awali, tunakuanga na most of our community giving back to community activities. So hii blood donation ni one of them.
Naam.
Na tuko na vitu kama pia upanzi wa miti, pia kusaidia kwa shughuli moja mbili hapa na pale. So kitu ambayo ningependa kuomba pia walimu wakuu wa shule.
Naam.
Unajua kuna wakati hawa watu wa satellite, hawa watu wa blood donation, wakienda kwa mashule sometimes kupatikana ama kupata ile fursa ya kufanya hiyo shughuli kwa mashule wakati ingine inakuanga ni shida. So mi naomba walimu wakuu wa mashule pia hawa watu wa blood donation ama hata sisi tukikuja kuomba chance kama hiyo kwa shule, ili tukue tupewa, kwa sababu kuna ile age bracket ya watu kutoa damu.
Naam.
Kuanzia mwaka 17 mpaka nadhani 65. So kama wewe uko in between kwa hizo bracket, unaweza toa damu. Lakini kama uko chini ya 17 na above 65, hata huwezi ukatolewa damu. Sheria ya rules ya hiyo kutoa hiyo damu pia haikubali. So naomba hivyo.
Okay. Tumalizie, meneja, basi shughuli nzima ile kwa njia iliyo bomba ni kwamba kesho tasubiri, tatarajia kwamba mambo yatakuwa sawa, nitawatakia kila la heri, ila tuanze na captain tena. Your parting shot.
Mimi kitu nataka kuomba ni moja kwa viongozi wetu. Samba imekuwa example kwa watu wengi na tumeset pace. So mi naomba viongozi wetu, ile kazi sisi ama hawa vijana wanafanya ni kazi ya maana sana, na mimi ningependa kuomba tu wapigwe support, wapate support. Si lazima ofisi ipige support, unaweza hata chip in as an individual effort, unaweza weka hata effort from your own pocket and whatsoever. So sisi tukipata support kama juzi tulipigwa nini, challenge na jamaa moja from Moyale, akituambia sasa next, unajua sisi kwa mwaka tunatoa hii damu mara tatu. Literally ingefaa kukuwa mara nne kwa sababu after 3 months unafaa kudonate.
every 3 months.
Lakini sisi tukasema kuavoid vitu zingine pia hapa na pale, tukasema after every 4 months sisi huwa tunatoa damu. Sasa tumepewa hata changamoto, tukaambiwa mkuje muhamasishe hata vijana wa Moyale. Sasa timu kama Samba kwenda Moyale kidogo kwetu itakuwa ni tatizo kwa sababu ya transport, kwa sababu ya vile utapeleka vijana huko na kupiga campaign pia huko ya blood donation, kidogo itakuwa na challenge. So mi naomba viongozi wasaidie hizi teams zenye zina take responsibility ya giving back to community. Na jambo la pili ni kwa wakaaji wa Marsabit, si lazima ukuje Marsabit Referral Hospital utoe damu. Laisamis kuna hospitali hapo pia blood bank iko. Moyale kuna hospitali, blood bank iko.
North Horr kuna hospitali, blood bank iko. So tunaomba kwa ile mahali unaweza, be it Moyale, be it Laisamis, be it Marsabit, be it North Horr, mahali uko, tolea damu hapo, ndo ili ipunguze hata ile pressure inakuanga hapo kwa Marsabit Referral Hospital kwa kutegemewa na all these hospitals.
Okay. Tukimalizia, your parting shot.
Mimi captain nashasema kwa viongozi. Mimi nitaongea na vijana. Vijana sisi ndio uti wa mgongo katika Marsabit County ama taifa letu la Kenya. So nawahimiza tujitokeze kwa wingi, tuweze kutoa hizi damu kesho, tusaidie wenyeji wa Marsabit. Na ya pili, Marsabit tukiangalia vijana wetu wanatumia mihadarati sana. So nawahimiza tafadhali vijana tuache kutumia mihadarati kwa sababu itatuaffect kimaisha. Hakuna kitu itatuongezea, lakini inaharibu tu maisha yetu. So nawaomba tafadhali tuachane na mihadarati, tushikamane, tueneze amani. Amani ikipatikana, shughuli zetu zitaendelea kikawaida. So nawaomba tafadhali tusaidiane kutoa damu kesho, na pia tuweke amani na tuachane na mihadarati. Viongozi wamepewa challenge ya kutosha. Last week pia wamepewa, leo wamepewa. Nadhani majaliwa watasikia na watatilia maanani yenye vijana wanaongelelea.
Okay. Thank you so much. Niwashukuru kwa kuweza kuja, asanteni sana. Moja kwa moja imekuwa ni yeye meneja wa timu ya Samba FC Marsabit, Doche Daina, na pia Captain Siba Burcha, wote wakizungumza tu kuhusiana na swala nzima la kutoa damu hiyo kesho na pia masuala mengine ambayo wanayashughulikia hapa katika basi jimbo letu la Marsabit. Na hivyo nikushukuru kwa kuweza kujumuika pamoja nasi. Kesho ni siku ya kutoa damu, pia nasi Radio Jangwani tutakuwa pale tukiongozwa na meneja wetu Denson Machuki. Wao pia watakuwepo wakiongozwa na meneja wao Doche Daina, na hivyo wengine pia watakuwepo na itakuwa bomba kama utaweza kujumuika pamoja nasi kwa ajili ya shughuli hiyo. Nikutakie mchana mtulivu uliosheheni baraka zake Mwenyezi Mungu. Asante sana, asanteni sana kwa kuja.
Tunashukuru.
Asante, tumeshukuru kwa kutupatia pia hii muda.
Asanteni sana.
Tuongee na wananchi.
Asante.
Thank you.
Safi, ndipo hapo tutakuwa tunabanana tena kesho inshallah, akijalia Jalla Jalali, kuanzia saa 2 mpaka saa 4. Tayari tumeshatafuna dakika 2, hivyo tusizidishe pale. Nikutakie mchana mtulivu uliosheheni baraka zake Maulana. Niite Isaac Waihenya, mtoto wa dadi, langu pia nitaitika. Bye for now.
106.3 FM.
Kila siku mambo mapya, mambo mapya.
Baragumu ya Faraja.
Jumatatu hadi Ijumaa.
Tuko ngangari na mijadala moto moto.
Radio